Rangi tu inafanana na ile kweli, embe hii embe na ile embe, rangi zake zimefanana. Fallaunu wahidun, rangi ndo ile ile moja. Watumu mukhtalifun, lakini ladha yake tofauti. Hebu onja na ladha hii. Yani peponi hakuna kitu ukapewa mpaka ukakinai kikakukifu ukawa tena hukihitaji tena, yani unabadilishiwa badilishiwa. Kwa hiyo malaika watamwambia, hebu kula ewe mja wa Allah, hii rangi tu inafanana na ile uliyokula, lakini hili ladha yake tofauti na ile, hebu testi na ladha hii. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wa utu bihi mutashabiha, watavikuta vitu vingine vinafanana fanana. Hili aliloletewa sasa hivi limefanana na lile alilopewa kabla yake. Tafsiri ya pili hiyo wanasema kwamba ni kule kule peponi, kwa kurejeshewa rejeshewa mara kwa mara, mtu anashangaa, hichi nishapata nishapewa, anaambiwa onja na hichi, hichi ni tofauti na kile. Lakini kingine, tafsiri nyingine wanasema atakapoona kwa mara ya kwanza mtu matunda peponi, atakumbuka ya dunia, aseme haya si ndo tulokuwa tunatumia duniani? Ataambiwa hapana, haya na ya duniani tofauti kabisa, japokuwa yanafanana kwa umbo na sura. Yani mutashabihan fi shakli wal manzari, yanafanana matunda wanayopewa kwa shakli yake, yani umbo, wal manzari, na muonekano wake. Kapewa embe na kabla alipewa embe, kweli ni embe, lakini atakapokula atakuta ni tofauti embe hii na ile aliyokula. Hii bora zaidi kuliko aliyokula mwanzo. Atafurahi zaidi kuila hii kama alivyofurahi kula ile ya kwanza. Kwa hiyo wautu bihi mutashabiha, watakuta kama yameshabihiana yale matunda, fi shakli wal manzari, kwenye shakli yake, yani physical appearance na muonekano wake. La fi tumi wal makhbar, sio kwenye ladha na virutubisho vitakavyopatikana kwenye hilo tunda. Ladha yake tofauti na faida tofauti inayopatikana mwilini, kwa sababu vyakula vya duniani mtu akila vinambadilisha, anakula panapatikana mabaki, anakwenda haja. Lakini vyakula vya akhera haendi haja mtu, chakula chote anachokula kinatumika saa hiyo hiyo mwilini. Duniani mtu anazaliwa mtoto, anakuwa kijana, anafika mtu mzima, anabadilika, alafu mwisho anazeeka. Hapa ni mahala pa muda, mwisho wake anakufa. Kule kuna maisha ya milele, hakuna watu kuzeeka wala kufa wala kuumwa. Kwa hiyo chakula anachokula, kinywaji anachokunywa kinatumika chote kumuimarisha mwili wake, na siku zote anaonekana mzuri kuliko jana huyu mtu wenyewe. Kwa hiyo na vyakula vyake vinakuwa vya thamani tofauti na hivi vya hapa ambavyo ukikosea step mara tumbo linachorora unaenda kuendesha, mara sijui unaumwa, mara hivi umevimbiwa. Kule hakuna tabia za vyakula vya kule, hazina tabia kama tabia za vyakula vya hapa. Kwa hiyo watavikuta kama vimefanana kwa sura na muonekano, lakini ladha yake na faida zake mwilini zitakuwa ni tofauti. Qala Ibn Jariri, Sheikh Ibn Jariri amesema, yani maana yake anakusudia Allah kusema wa utu bihi mutashabiha, mutashabihan fil launi wal mar'a, matunda hayo yatakuwa yanashabihiana kwa rangi na muonekano. Walaisa yushabihu fi tumi, lakini hayashabihiani kwenye ladha. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni mwingine Habrul Islam Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un mimma fil jannati ma fi dunya illa fi sama illa fil asma'i. Ibn Abbas anasema la yushabihuhu shay'un, matunda watakayooneshwa watu peponi hayashabihiani na chochote, mimma fil janna, katika matunda yaliyoko huko peponi, Hayashabihiani kwa chochote ma fi dunia, na matunda yaliyopo duniani, illa fil asma'i, isipokuwa yatakuwa yanashabihiana kwenye majina tu. Mtu kwa sababu kazoea chungwa, akiliona la kule atasema hili chungwa, ataliita chungwa, lakini atakapokula chungwa la kule halishabihiani kwa chochote na chungwa alilozoea kula hapa. Ndo anavyosema Ibn Abbas, hapa na kule tofauti. Hapa unazeeka, kule huzeeki. Hapa umekabiliwa na kifo, kule kifo hakuna tena. Hapa kuna maudhi mbalimbali, tunakerana kwa tabia, kila mmoja ana tabia mbaya, mwenzake haipendi. Kule anasema Allah anawaondoshea hivyo vitu, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tunawaondoshea yale yaliyomo katika vifua vyao, mambo yasiyopendeza pendeza yanayosababisha maudhi, magomvi, chuki. Wataingia peponi ikhwana, kama ndugu. Kwa hiyo vya hapa na vya kule tofauti kabisa, hakuna kinachoshabihiana cha peponi na vilivyopo duniani isipokuwa kwenye majina tu. Ibn Abbas anasema walahum fiha, na watapata watu wa peponi kule peponi, azwaju mutahharatun, wake waliotaharika, au tuseme wenza waliotaharika. Maana mwanamke mwema kule atapata mume, ataolewa, hata kama mume wake aliondoka naye duniani alikuwa mkorofi, kaenda motoni kwa sababu ya ukorofi wake, lakini mwanamke madam mwema kaenda peponi kwa amali zake, hakai mjane, ataolewa. Na mwanamume vile vile, kama alipata mke khabithi akaenda motoni mkewe kwa ukhabithi wake, hakai mjane peponi, atapata wake wako wengi sana, ataoa. Kwa hiyo watakaokuwa wanaishi maisha ya kule kwenye ndoa zao za kule, anasema ni usafi mtupu, maisha ya raha kabisa, hayana bughudha, hayana misukosuko. Kwa hiyo watapata wenza ambao wako safi. Yani walahum fil jannati zaujatun, waumini waliofanya mema kule janna watapata wake wenza wao katika maisha. Min alhuri alaini, katika mahuri alaini, mutaharat, waliokuwa wasafi, min alaqdhari, hawana uchafu, wal adnasi, na takataka, alhisiya wal maanawiya, hawana machafu ya hisia yanayoonekanwa wala yale machafu ya tabia yasiyoonekanwa pia hawana. Mtu anaishi na mwenzake maisha ya furaha tupu, hakuna bughudha kule. Maisha ndo hayo. Hapa unaweza ukawa na nyumba yako nzuri, una vitu vya thamani ndani, lakini ukawa unakaa na simanzi kwa gugu la mume au gugu la mke. Ukasema mimi sasa hivi nimechoka na usingizi, lakini nyumbani hakupumzikiki, bora nilale msikitini. Nyumba yako nzuri unaikimbia. Na ndio maana Saidina Daud alayhi salam, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na dua yake maarufu alipokuwa kijana, anaomba Nabii Daud alayhi salam. Alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in. Mola wangu mimi ninakuomba hapa duniani unipe mambo manne, na ninakuomba unikinge na mambo manne. Mambo manne aliyoomba Nabii Daudi alisema, as'aluka lisanan dhakira, ninakuomba hapa duniani unipe ulimi unaokutaja mara kwa mara, kila ninapozunguka niwe nakutaja Mola wangu kwa majina yako mazuri. Wa badanan sabira, na ninakuomba unipe mwili unaouvumilivu, ustahamili tabu za dunia. Maana hata ndugu zetu Pemba wanasema ulimwengu hauraha, duniani si pahala pa starehe, pana masumbufu mengi. Kwa hiyo alitaka awe na mwili utakaostahimili mikiki, mitihani ya hapa na pale. Wa qalban khashia, na la tatu akaomba, naomba unipe na moyo mnyenyekevu, moyo ambao utazingatia matakwa yako, ridhaa zako, unalolitaka ndo moyo wangu ukubali kufanya, unyenyekee kwenye unaloliridhia Mola wangu. Matatu hayo.
Na la nne aliloomba Nabii Daudi kasema, wa zaujatan, ninakuomba unipe mke hapa duniani ninapoishi maisha yangu ya duniani, ninakuomba zaujatan, unipe mke ambaye tuinuni ala umuri dini wa duniaya, mke atakayekuwa ni msaada kwangu kwenye mambo ya dunia yangu na mambo ya akhera yangu. Tukizungumza biashara, mambo ya maisha, mambo ya huduma na nini, tuelewane. Awe ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dunia na mambo ya dini. Tukizungumza ibada, kiamu laili, sala, zaka, sadaka, tuwe tunaenda pamoja. Mwingine akikuona unatoatoa sana sadaka, hamuelewani. Yaani yeye zile unazotoa anazihitaji yeye, sasa hazijamtosha. Kwa hiyo hapo mtakosana. Kwa hiyo Nabii Daudi aliomba hivyo, kaomba mambo manne, na mambo manne aliyojikinga kasema, wa a'udhu bika min arba'in, ninajikinga kwako Mola wangu na mambo manne. La kwanza akasema, a'udhu bika min malin, ninajikinga kwako na kumiliki mali. Na Daudi alikuwa tajiri. Ninajikinga kwako na mali ambayo yakunu wabalan alayya wa yatamattau biha ghairi, ninajikinga kwako na mali ambayo kwangu itakuwa ni maafa na maangamizi, lakini watakuja kustarehea wengine. Ni mali ya batili na dhulma. We unadhulumu, unalimbikiza tu mali, halafu ukeshakufa warithi wanatumia mali za mzee, lakini hisabu ya mali vipi ulichuma inakuja kwako wewe ulioitafuta. Wayatamatau biha ghairi, wanakuja kustarehea wengine warithi, hawaulizwi mliichumaje, anasema sisi tulikuta kwa mzee. Kajikinga Daudi na mali kama hiyo. Na la pili akasema, wa a'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na mtoto yakunu alayya sayyida, ambaye atakuwa ni bwana kwangu. Yani mimi ni salimu amri kwa mtoto, anipelekeshe, aniendeshe anavyotaka yeye bila ya ridhaa yako, usije ukanipa mtoto kama huyo. A'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na kupata mtoto yakunu alayya sayyida, mtoto ambaye atakuja kuwa ni bwana kwangu mimi. Mimi nimfate yeye, nimsikilize yeye, nimtii yeye. Na najikinga kwako Mola wangu na mtoto kama huyo. La tatu alilojikinga Daudi akasema, wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, na jirani mbaya. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, najikinga kwako na jirani muovu. Idha raa minni sharra, anapoona shari kwangu, adaha, anaitangaza, anapenda kutangaza mabaya yangu, ananipakazia. Wa idha raa minni khaira, lakini jirani huyu atapoona kheri kwangu, ankara, anachukia, hapendi mafanikio yangu. Sasa huyu si jirani ambaye mimi ninamtaka, najikinga kwako Mola wangu, usinipe jirani kama huyu. Akanitangazia mabaya, lakini akiniona nina jema lolote akachukia, roho yake ikawa imefanya donge. La nne akasema, wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako Mola wangu, min zaujatin, na kuja kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, ambaye atakuja kunizeesha kabla ya siku zangu za uzee kufika. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako, min zaujatin, na kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, atakayeniotesha mvi kabla ya siku za kuota mvi kufika. Sasa mke ni faraja ya maisha, lakini mkielewana, akawa anaendana na interest zako. Lakini sasa mke yeye ndo awe anakuendesha wewe, hakuna raha ya maisha, huyu na furaha katika hii dunia. Kwa hiyo Allah kwa kuwaridhisha watakaoamini na wakafanya vizuri, Raha ya maisha kwa ukamilifu wake wataipata huko baada ya kurudi. Wanapewa wake ambao ni wake watakaoridhika nao, hawana maudhi hata kidogo. Walahum fiha azwajun mutahharatun, watapata huko peponi wake waliotaharika. Yani walahum fil janna, watu waumini waliofanya mema wameandaliwa huko peponi zaujatun min alhuri laini, wake katika mahuri laini, mutaharatun min alaqdhari wal adnasi, wametaharika kutokana na uchafu na takataka mbalimbali, mambo yasiyopendeza. Alhisia wal maanawiya, mambo ya kuonekanwa na yale ya kufikirika. Hisi ni kitu ambacho kinaonekana, unakihisi, na maanawi ni ule uchafu wa kimaana, bad behavior, tabia mbaya. Qala Ibn Abbas, na hapa pia Habrul Islam Ibn Abbas amesema mutaharatun min alqadhari wal adha, wenza wa huko wametaharika kutokana na uchafu na maudhi, hawana maudhi. Hapa ndo hivyo, nyumba yako unaweza ukaikimbia ukasema bora ulale msikitini. Kailula unaipiga msikitini na nyumba yako nzuri unayo, lakini wakule hawana maudhi kama hivyo. Waqala Mujahidun, na Imam Mujahid amesema mutaharatun min alhaidhi wan nifasi, wametaharika wanawake wa huko, hawaendi zile siku zao za ada kama hapa, na kule hakuna kuzaa tena, kwa hiyo hawana siku za nifasi, ni wanawake wasafi saa zote. Walghaiti walbauli wannikhami, hawaendi haja kubwa wala ndogo, wako wasafi saa zote. Waurida, imesimliwa anna nisaa dunia almu'minatu, imesimliwa katika hadithi kwamba hawa wanawake wa duniani hawa tulionao sasa hivi tunatahiniwa nao pamoja, almu'minatu ambao ni waumini wenye kufanya mema, yakunna yauma alqiyamati ajmala, wanawake hawa tunaoishi nao hapa waumini wenye kutenda mema, siku ya kiyama hapo tutakapoingia peponi nao, wahawa ndo watakuwa wazuri zaidi kuliko hata hao mahuri laini. Anasema shekhe hapa, wurida, imesimliwa au imepokewa katika hadithi, anna nisaa dunya almu'minat, wanawake wa duniani hawa waumini tunaoishi nao kwenye mitihani sasa hivi, yakunna yauma alqiyamati ajmala min alhuri laini, hawa watakuwa wazuri zaidi kule akhira peponi siku ya kiyama, watawashinda hao mahuri laini. Kama qala taala, kama alivyosema Allah katika kuwasifu wanawake hawa, inna ansha'nahunna insha'a, hawa tutawaumba tena kiupya. Faja'alnahunna abkara, na tutawafanya bikra. Hata wale wanaokufa vizee miaka 100 na anafufuliwa kwenye umri wake wa udogo, bikra mzuri kweli kweli. Uruban atraba, watakuwa na hirimu moja waume na wake zao. Li ashabil yamin, haya ni maandalizi ya watu waliofanya vyema wakapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wakapita njia ya saada wakaenda peponi. Wahum fiha khalidun, na wanaolipwa malipo haya wakishafika huko peponi hakuna kutoka tena, wanaishi huko milele. Maisha yao yasiyokuwa na mwisho ni maisha ya furaha tu ya kuendelea maisha wako hivyo. Yani daimuna, watadumu katika starehe zao hizo. Wa hadha huwa tamamu saada, na haya ndiyo mafanikio yaliyotimia. Unajipinda hapa kufanya mema, wakati mwingine yanakuwa mema machungu kutekeleza, tena yanakugharimu, unaingia kwenye misukosuko hii na ile, lakini hapa tu ndipo penye usumbufu. Baada ya kuja kulipwa jaza yako, huko kuna saada ya kudumu. Fa innahum ma hadha an-naimi, watu hawa wa peponi pamoja na neema zao hizi watakazolipwa, fi maqamin amin, watakuwa wanaishi pahala penye uaminifu, mahala penye amani. Yaishuna ma zaujatihim, watakuwa wanaishi pamoja na wake zao, fi hanain khalidin, kwenye maisha mazuri ya kudumu. La yatarihi inqita, hayategemewi maisha yao hayo au neema zao hizo kuja kukatika siku moja.
Hakuna siku wataambiwa kwa mujibu wa amali zenu mlizofanya na neema mlizokushatumia, malipo yenu yameishia hapa, sasa tokeni. Hakuna. Yani huko kuna maisha haya na mwisho, siku zote watu wanaishi katika maisha ya furaha, hayamaliziki. Hiyo ndo maana au kilinganishi cha waliokufuru. Matokeo yao waliokufuru ni motoni, wameonywa na moto, na wale walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, malipo yao yatakuwa ndo haya. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na ewe Mtume wabashirie walioamini na kutenda mema, anna lahum jannatin, hakika kwa ajili yao pameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, munapita mito chini ya pepo hiyo, chini ya majumba yake na chini ya miti yake. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakaporuzukiwa katika matunda ya huko peponi kama riziki kwao, qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qablu, haya ndo yale yale tuliyoruzukiwa kabla, mbona yanajirudia tena, tunapewa yale yale. Wa utubihi mutashabiha, na kweli kwa macho yao watayaona yameshabihiana sana, lakini yako tofauti. Walahum fiha azwajun mutahharatun, na watapata watu wema huko katika pepo wake wazuri. Wahum fiha khalidun, na wenyewe wataishi huko milele, maisha yasiyokuwa na mwisho. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Allah haoni haya. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yastahi an yadriba mathala, haoni haya kupiga mfano, ma ba'udatan fama fawqaha, mfano ulio kama mbu na hata ulio zaidi ya mbu kwa uduni wake. Mbu utadharau, Mungu ana mambo mengi ya kuzungumza makubwa makubwa, anakuja kutaja mbu kwenye Qur'ani. Haoni haya mkimsuta kama hivyo, kupiga mfano wa mbu na uliokuwa duni chini ya huo wa mbu, haoni haya. Fa amma alladhina amanu, kwa nini haoni haya? Sababu ndo hii. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, kwa kupitia hii mifano wao huwa wanajua mfano huu uliozungumzwa hapa, huu ni mfano wa haki kutoka kwa Mola wao. Yani unawapeleka mbali, wanafahamu kwa kina kwa kupitia mfano waumini. Wa amma alladhina kafaru, na mifano hiyo hiyo ama wale waliokufuru, wao hukejeli kwa sababu hawafahamu ile maana ya ndani. Fayaquluna, makafiri wao husema kwa kupitia mifano ndani ya Qur'ani, madha arada Allahu bihadha mathala. Makafiri huwa wanashangaa wakasema, huyu Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kama huu? Hasa hapa ndo anaongea nini cha maana? Kwa sababu kafiri akili yake ni tofauti na ya muumini. Anapoona muumini, kafiri huwa ana uwezo wa kuona. Sasa muumini huwa anaona mbali, akanufaika na ule mfano, akasogea mbele kutoka pale alipo, na akafahamu huu mfano ni mfano ambao umezungumzwa kutoka kwa Mola Mlezi. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale waliokufuru, mawasiliano na mahusiano yao na Mola wao sio mazuri. Fayaquluna, wao huwa wanasema kwa kupitia mifano, madha arada Allahu bihadha mathala, husema Allah ndo kakusudia nini kwa mfano kama huu. Yudillu bihi kathira, kwa mifano inayozungumzwa kwenye Qur'ani hupotea wengi, ndo hao makafiri wanazidi kupotea, wanazidi kukufuru, maana husema maneno ya maudhi, ya kejeli, kumkejeli Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo kazungumza nini hapa? Ovyo. Wayahdi bihi kathira, lakini kwa mifano hiyo hiyo huongoka wengi. Allah huwaacha wapotee wenye kupotea, lakini huwaongoza wengi wenye kuongoka kwa mifano hiyo hiyo. Yani mfano mmoja utazungumzwa kwenye Qur'ani, Mfano huu huu wengine utawapa kiki, wataongoka, wataongeza maarifa yao na khushui na uchamungu utazidi, kwa sababu wamefahamu undani wa ule mfano. Lakini mfano huu huu wengine wanazidi kuharibikiwa kwa sababu wanasema maneno ya dharau, kejeli, ufedhuli, wanazidi kupata dhambi, pamoja na ukafiri wao wanazidi kwenda kubaya. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini kwa kupitia hii mifano hakuna wanaopotoka isipokuwa watu waasi. Wale waasi ndo huzidi uasi wao, hawafahamu lugha ya Qur'ani. Ni nani fasiqin? Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi. Fasiqin, waasi, ni wale ambao hutangaza midomoni mwao kumwamini Mungu, wakatoa ahadi za kwamba tutamtii na kumfuata, lakini tabia yao watu hawa, yanquduna ahda Allahi, ahadi wanazoahidiana na Allah siku zote wao hawazitimizi, wanazivunja ahadi zao. Yanquduna ahda Allahi, wanazivunja au wanazitengua ahadi za Allah, min ba'di mithaqihi, wakishakubaliana naye. Mtu anatamka mwenyewe ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini maisha yake yote yanaenda kinyume na shahada yake. Huyu ndo fasik. Ile ni kama kiapo cha utii, alafu mtu anaapa anakwenda kinyume nayo shahada. Yeye na shahada wanaishi tofauti. Hawa ndo fasikin. Mmoja katika makosa yao, yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanavunja makubaliano yao na Allah pale wakishakubaliana. Anaahidi mwenyewe nitafanya hivi, halafu hatimizi ahadi. Moja hilo. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala, halafu la pili wanayakata yale ambayo Allah ameamrisha yaunganishwe. Amri ziko nyingi zinafidisha uwajibikaji. Unapewa agizo na unapaswa kulitekeleza wewe agizo hilo. Anakataa kutekeleza agizo. Yaqtauna, wanayakatilia mbali mambo ambayo amara Allahu bihi an yusala, mambo hayo Allah kaamrisha yaungwe, bimaana yatekelezwe, yeye anakataa kuyatekeleza, na huenda akawa ni mwenye kuwabughudhi wanaoyatekeleza. Muislamu katamka shahada mbili, lakini yeye na shahada wanaishi tofauti. Yeye na walioikubali shahada ni maadui. Huyu ndo katika wanaopotoka kwenye mifano ya Qur'an. Na kosa la tatu, wayufsiduna fil ardi, muda wote wanaoishi hapa duniani wanafanya ufisadi, hawatengenezi, kazi yao kuharibu tu. Kwa hiyo ukitaka kuwajua nani fasikun, ni nani mtu fasik, muhuni, muasi, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ni watu wanaotengua ahadi zao wakishaagana na Allah, hawatekelezi. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala, wanayakatilia mbali maagizo ambayo Allah kataka yaungwe, yatekelezwe, wao hawatekelezi na wanawadhibiti wenye kutekeleza. Na jambo la tatu wanalolifanya, wayufsiduna fil ardi, mambo yao yote wanayoyapenda ni uharibifu, wanaeneza fasadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hawa ni watu ambao wamekula hasara. Ni lugha ya biashara, kula hasara. Walikuwa wana mtaji mzuri, ulikuwa uwafaulishe kupata faida, kwenda mahala pema, kuishi vizuri, lakini ile faida iliyolengwa hawakuipata kwa sababu wameharibu wenyewe, wamekosea utaratibu, na walipokosea utaratibu hawakuweza yale wanayoyafanya kuwafikisha kwenye lengo. Ulaika humul khasirun, hawa ni watu waliokula hasara. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kuifafanua vizuri aya hii ya 26 katika darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.